Kenyatta na Kinondoni, ambapo bwana aitwaye Hamza Mohamed alitekeleza mauaji ya askari wale, akachukua bunduki mbili na akaendelea kushambulia askari wengine ambao walihitaji kumdhibiti na kuweza kuzuia asiweze kuleta madhara makubwa kwa jamii. Sasa siku ile baada ya tukio lile, kamishna wa polisi anayeshughulika na mambo ya operation na mafunzo, Kamishna Sabas, aliongea na wanahabari akasema tukio hili limetokea na linakwenda kufanyiwa uchunguzi na taarifa zitatolewa baada ya uchunguzi huo. Ni kweli baada ya tukio lile tulianza uchunguzi kubaini mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tulitaka kujua Hamza Yusuf Mohamed Hassan Mohamed ni nani. Lakini jambo la pili, tulitaka kujua kwa nini tukio lile, nini kimemsukuma yule marehemu Hamza Mohamed kwenda kufanya tukio lile baya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo uchunguzi wetu ulijikita katika mambo hayo mawili, lakini tukaongeza jambo la tatu. Ni nani, kama tutabaini yule ni nani na nini maana ya tukio lile, nani mshiriki mwenzake na Hamza Mohamed katika matukio ya aina hiyo. Ndugu wanahabari, katika uchunguzi wetu tumeweza kubaini mambo yafuatayo. Hamza Mohamed ni mtu ambaye amekuwa akiishi kisiri, lakini aliyegubikwa na viashiria vyote vya kigaidi kwa kipindi cha kutosha. Na Hamza Mohamed amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya Al-Shabaab, lakini matendo ya vikundi kama ISIS yanayoendelea, na wagaidi wengi kujifunza kupitia katika mitandao hiyo. Kwa hiyo uchunguzi wetu umekuja kubaini Hamza alikuwa ni gaidi, na Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa mhanga. Kitendo kilichofanyika kilikuwa ni cha kigaidi kwa kujitoa mhanga, ama kwa Kiingereza kinaitwa suicide terror. Kwa hiyo Hamza was a suicide terror, na alijitoa mhanga kwa kufanya matendo yale. Na kitu kingine ambacho tumekichunguza na kukibaini ni kwamba tabia zake na matendo yake kwa kipindi kirefu ameyapata kupitia mawasiliano na watu wengine wa baadhi ya nchi ambazo zina matendo kama hayo. Lakini kikubwa ni ile ugaidi kupitia mitandao ambayo tunaita ni radicalization through social media. Radicalization through social media. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yameongewa kwamba kuna watu wamesema Hamza Mohamed alikuwa ni mfanyabiashara wa madini ambaye alikuwa anakwenda kuuza madini yake kule Masaki, na kwamba polisi walimnyang'anya madini yale ndio akaamua kufanya hivyo. La hasha. Tumechunguza kwa kina mambo yote yaliyokuwa raised na jamii, lakini yale yote ambayo yanamhusu Hamza. Hamza hakuwa na madini wala hakuwa na pesa, na hakuwa katika nafasi yoyote ya kumiliki madini wala pesa, mbali ya kwamba watu wengi wameongea kwamba Hamza alikuwa anamiliki migodi ya madini kule Chunya na maeneo ya Makongorosi, Lakini uchunguzi wetu umebaini hali hiyo ya maisha ilikwisha simama muda mrefu na hakuwa katika kitu hicho. Na Hamza alikuwa katika nafasi ya wale magaidi wanaoamua kuifia dini kama ambavyo wanaamini. Lakini kumekuwa na mambo mengine ambayo yameendelea kuelezwa katika mitandao ya jamii, lakini katika vyombo mbalimbali, kwamba kwa nini polisi hawakumkamata Hamza akiwa mzima na hivyo kwenda kupata taarifa zingine kupitia kwake. Ndugu wanahabari, hilo polisi walijitahidi, matokeo yake walijeruhiwa polisi 6 ambao mpaka leo wana majeraha mbalimbali katika miili yao na wamelazwa hospitali ya taifa Muhimbili. Na swala la mapambano ya mtu mwenye silaha, hilo huamuliwa na askari aliye katika field. Ni wakati gani amkamate, lakini ni wakati gani amjeruhi na ni wakati gani amuue. Kwa hiyo swala la mapambano ya ana kwa ana kama ilivyokuwa lile tuachie jeshi la polisi, lakini hasa askari waliokuwa kwenye field, wale ndio wanaoamua, wanao assess situation, hiki ni kitu gani kinaendelea na ni uamuzi gani wachukue. Sasa inashangaza kama pengine ilihitajika waendelee kufariki askari zaidi ya wale watatu, ndio watu wangejua kwamba sasa kulikuwa kuna haja pia kumua yeye. Lakini kimsingi askari walijitahidi na waliweza kusitisha maisha yake baada ya baadhi yao pia kuwa wamejeruhiwa. Na kumekuwa ikisemekana kwamba Hamza alikuwa amekwisha kujisalimisha kwa kupiga magoti na kunyosha mikono juu. La hasha. Walioangalia klipu ile vizuri, Hamza hakujisalimisha. Hakujisalimisha. Na kwamba Hamza ni suicide, hapana, si kweli. Hamza alipiga magoti baada ya kuwa ameshambuliwa. Kwa hiyo tuna hakika polisi waliokuwa katika frontline siku ile walifanya kazi nzuri, kazi ya weledi, lakini madhumuni makubwa ilikuwa ni kupunguza madhara ambayo yangeweza kutokea kwa askari, lakini pia kwa raia wengine. Na imeendelea kusemwa kwamba Hamza askari waliogopa kutoa, kwamba Hamza angepona basi angeweza kueleza mambo mengi kuhusu askari ya majeshi ya polisi. Nimekwisha eleza Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa mhanga au suicide terror. Kwa hiyo hakuwa na kingine kipya ambacho askari angeweza kumuogopa. Kwanza hakukuwa na askari yoyote anamfahamu zaidi ya yeye kupora silaha na kuanza kuwashambulia, na hakuwa mtu mwema. Mwisho kumekuwa na argument mbalimbali kwamba ni kwa nini Hamza aliwashambulia askari peke yake. Ni kweli alishambulia askari wa kwanza, akachukua silaha zao, akashambulia askari mwingine, askari wa usalama barabarani, akatoka akataka kwenda kushambulia askari mwingine ambaye alikuwa analinda ubalozi wa Ufaransa, hakufanikiwa. Na askari walipo advance kwa ajili ya kumdhibiti, waliendelea kurushiana risasi na walioshambuliwa ni askari ambao walijeruhiwa. Na bahati mbaya ama itakavyokuwa, gari iliyokuwa ni ya SGA, Security Group Africa, ambayo ina escort ya askari wa Field Force Unit, ilipopita pia aliishambulia kwa sababu ilikuwa na askari ndani. Sasa hiki ni kitu gani? Napenda niwaambie, duniani kote, mtu yoyote mwenye viashiria ama tabia za kigaidi, target yake kubwa ni askari, awe ni askari wa polisi, askari wa jeshi ama askari yoyote. Dunia nzima, askari ndio target kubwa ya magaidi. Askari ndio target kubwa ya mtu yoyote mwenye viashiria. Na chuki kubwa ya watu hawa ni hawa watu wa vyombo vya dola. Kwa hiyo kitendo cha kushambulia askari haikuwa jambo la ajabu na sio jambo la kwanza. Tumeishi tukiona askari wa kituo cha polisi Stakishari wakishambuliwa na kuuawa. Tumeona askari Wa vituo mbalimbali ikiwepo kule Ushirombo wakishambuliwa na kuuawa. Lakini tumeona kule Kibiti mara kadhaa pale jaribu mpakani askari wameshambuliwa, tena akiwepo mkuu wa upelelezi wa wilaya wakauawa. Lakini tumeona hapo hapo mbele baada ya kule Bungu askari wanane wa jeshi la polisi walishambuliwa na kuuawa. Lakini tumeona Mbande wilaya ya Temeke askari wanne wakishambuliwa na kuuawa. Tanga na maeneo mengine mengi, huko Nairobi na maeneo mengi tu tumeona askari wakishambuliwa na watu wenye viashiria na imani za kigaidi. Kwa hiyo swali hili si kwamba kulikuwa na jambo la ajabu sana, bali hicho ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo tunawaomba wananchi kwenye mambo haya makubwa, matukio haya makubwa, tunaposema tupewe nafasi tufanye uchunguzi then tutarudi, wananchi wawe watulivu sana, waache speculations nyingi sana, watupe muda tufanye kazi hizi. Lakini ningependa kuwakumbusha wananchi wote wa nchi hii, raia na wageni wote wanaoishi hapa, jeshi la polisi limejitoa mhanga kuwalinda na kuhakikisha wako salama, na ndio maana unaona tunaweza kupoteza maisha yetu kwa sababu ya kuwalinda wananchi wa nchi hii. Na jambo hili tutalifanya kwa uaminifu mkubwa sana na kwa uadilifu mkubwa sana. Na mfano wa swala lile lililotokea la Hamza ndio mfano mzuri wa kwamba tuko tayari kupoteza maisha yetu kwa ajili ya ulinzi wa watu na mali zao. Swala lile lilionekana wazi, ambapo mtu mwenye silaha mtatu, mbili kubwa na moja ndogo, akirusha risasi, lakini askari walikwenda pale na kuendelea kushambuliana naye one on one,